Msanii mkongwe wa muziki wa hip hop hapa nchini anayefahamika kwa jina maarufu la Afande Sele amejitosa kwenye sakata linalohusisha Baraza la Sanaa Tanzania BASATA na msanii mwenzake wa hip hop Emmanuel Elibariki maarufu kwa jina la Ney wa Mitego anayekabiliwa na mashtaka manne kufuatia wimbo wake wa Nitasema aliyouachia hivi karibuni. Afande Sele amekielezea chombo kimoja cha habari leo Jumamosi Septemba 28 kuwa hakuna kitu kibaya chochote kilichoimbwa kwenye wimbo huo na kwamba yale aliyozungumza Ney wa Mitego kupitia wimbo wa Nitasema yanashabihiana na kauli zinazotolewa na viongozi mbalimbali nchini akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambao kwa nyakati tofauti wamekemea na kuelezea masikitiko yao kufuatia uwepo wa vitendo vya utekaji, mauaji na mmomonyoko wa maadili kwa ujumla wake. Amesema changamoto kubwa iliyoko BASATA ni kwamba wao wamekuwa wakiwaunga mkono na wakati mwingine kufikia kutoa tuzo kwa wasanii wanaoimba nyimbo za kawaida ikiwemo matusi, lakini wasanii kama Ney wa Mitego wanapojitokeza hadharani kuimba nyimbo zinazogusa uhalisia wa jamii wamekuwa wakiingia kwenye heka heka, kusumbuliwa na wakati mwingine hata kufungiwa. Afande Sele ametolea mfano yeye binafsi amewahi kuingia kwenye kadhia hiyo pindi alipoachia wimbo ulioitwa Bila Marekani ambao amedai kuwa haukuwa na shida yoyote, lakini BASATA na TCRA, yaani Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, walimwandama licha ya ukweli kwamba wimbo huo uliungwa mkono na hata Wamarekani wenyewe na kwamba yale aliyoimba kwenye wimbo huo kipindi cha nyuma ndio ukweli ambao dunia ya leo unaushuhudia. Ikumbukwe kuwa mashtaka manne yanayotuhumiwa msanii Ney wa Mitego na BASATA yanatakiwa kujibiwa kwa maandishi ndani ya siku 7 tangu kutolewa kwake. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.